Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Wananchi wa Kilosa hawawezi kila siku wanapita kwenye vumbi. Wilaya imeanzwa mwaka 1910. Mitume wote wamekuja, wao wako kwenye vumbi. Wanasubiri mpaka mtume gani? Miaka 113 tangu wilaya hii ilianzishwa, hapa Kilosa hakuna lami. Ile lami nyingine ya kilomita 10 nilibandika bandika nikiwa waziri, nayo imekwisha, imekuwa na machongo chongo tu. Nataka hii itengenezwe, lakini nataka pia muanze kufanya feasibility study na detailed design. Tuanze kutafuta pesa za kilomita 70 zilizobaki mpaka Mikumi. Wananchi wa hapa wawe wanazunguka tu, wanapita. Anatoka Mikumi Muhehe anapita huku. Anasema kamwene mnogage ndi mnofu makasi, ukinionaga nimenyamaza angusa tu dhambi zako mwenyewe. Anaangukia kwenye lami. Haya ndiyo maendeleo ninayoyataka. Nataka niwaambie ndugu zangu watendaji wenzangu, katika kipindi changu hamtafurahi sana, kwa sababu hata mimi sipati raha. Ukipata raha katika uongozi, maana yake hufanyi kazi. Ni lazima tuteseke kwa ajili ya wananchi hawa. Ni lazima tuteseke kwa ajili ya kutatua kero za hawa. Nimeambiwa hata mkurugenzi wa hapa naye ana matatizo. Ajirekebishe. Siwezi nikamtumbua mbele ya askofu. Madhambi yake anayajua. Ameuza eneo kule, kikao kikakaa siku hiyo hiyo na mkataba akasaini siku hiyo hiyo, akauzia kampuni ya Wachina. Ninaambiwa yeye alisaini kwa shilingi milioni 225 ndizo akaziingiza kwenye akaunti. Kwa taarifa za pembeni wanasema ziliingizwa milioni 400. Niliagiza hospitali ya Dumila yaliyokuwa majengo ya TANROADS yaanze kuoperate kama hospitali. Ninaambiwa inasuasua. Majengo tumeyatoa bure, wananchi wanahangaika madawa. Majengo yalijengwa na serikali, hakuna kinachoendelea pale. Na kuna majengo mengine kwa barabara ya kuelekea Turiani. Ninawaomba ndugu zangu viongozi, hebu badilikeni. Ukiteuliwa ukajua huwezi ukafanya kazi, achia. Na DC wa Kilosa, na wewe jirekebishe hivyo hivyo. Sitaki kuwaficha ndugu zangu. Taarifa ninazo za kutosha. Mkarudi kutatua matatizo ya watu. DC umeenda Kibamba kule, ukawaanza kuwazuia watu iji kwenye shamba, ukaenda na polisi. Mashamba yenyewe yamemilikiwa na wageni. Badala ya kuwatetea watu wako, unatetea mtu ambaye humjui hata alizaliwa kijiji gani. Tanzania oye! Kilosa oye! Kwa hiyo tukatatue kero za wananchi. Hicho ndicho nawaomba. Mna uwezo mkubwa, kafanyeni haya.
Tukazimalize kero za wananchi. Serikali tunapohangaika kutumia trilioni 6.0 almost 5 kwa ajili ya kujenga miundombinu hii, ni kwa ajili ya kutengeneza Tanzania mpya na kujenga uchumi wa Watanzania. Taifa hili ni kubwa. Tumechoka kila siku kuzungumza sisi masikini. Tanzania ndiyo ni ya pili katika Afrika kwa kuwa na ng'ombe na mifugo wa kutosha. Wafugaji hatuwapi maeneo ya kufugia. Tunabaki kuwafukuza kana kwamba hatupendi ng'ombe. Lakini ni kwa sababu sisi viongozi katika maeneo yetu tumeshindwa kutengeneza mazingira kwa ajili ya kuwaimarisha hawa wafugaji. Tuna eneo kubwa tu, na hivi karibuni tulitoa maeneo ya vijiji 920 yaliyokuwa kwenye hifadhi tukayatoa kwa ajili ya wananchi wayatumie pia kwa ajili ya kilimo. Ninawaomba ndugu zangu viongozi, tuyasimamie haya. Tukisimama tutaweza. Hii nchi inaweza ikawa nchi ya kutoa misaada kwa watu wengine. Nani alitegemea kwamba baada ya kujenga ukuta Mmasai apate Tanzanite ya kilo zaidi ya 9? Masai anajua kukamua ng'ombe na kuchunga na nini, lakini yeye ndiye anaongoza kwa kutoa Tanzanite kubwa kuliko zote duniani. Akatoa mawe mawili yenye kilo 14, si ndio? Yenye thamani ya karibu bilioni 8. Tumezungusha ukuta, hizo tusingezipata. Na isiajabu hata huyo Masai ndugu Laiza angeuawa na ikaenda kwa watu wengine. Lakini kwa sababu tulijenga ukuta, na wakati tunajenga ukuta wanasema hiki hakiwezekani. Ukuta kabisa wa kilomita 25 tumejenga, na tuliwapa hawa makamanda wa jeshi la wananchi miezi 4 tu ukuta ulikuwa umeisha. Je, tungejenga mwaka 61 tungekuwa na Tanzanite kiasi gani? Ninajaribu kuyasema haya ndugu zangu ili niwape nguvu kwamba mkiamua mtaweza. Tuliamua kuhamia makao makuu ya Dodoma tangu mwaka 73. Mimi nilikuwa darasa la 6. Baba wa taifa anasema makao makuu ni Dodoma. Hatukuhamia. Kila siku ukosefu wa fedha, tuna mipango, tuna mikakati, tuna mchakato. Utachakata mpaka lini? Kama ni samaki unaichakata, si mwisho inaoza. Tumeamua tunaenda Dodoma. Leo serikali yote iko Dodoma. Na Ikulu ile tumeshazungusha kilomita 27 ukuta. Tumeweza. Hatukukopa pesa hata mahali popote. Tuliamua Tanzania hii lazima tuwe na ndege zetu. Tumenunua ndege 11 mpya. Zimesaidia kusafirisha Watanzania. Hata waliokuwa wamekwama India tumewasafirisha kwa ndege hizi. Ndugu zetu wa Zambia waliokuwa wamekwama tumewasafirisha. Huko ndiko kujitegemea kwa nchi. Ndugu zangu wana Kilosa, mnakumbuka miaka yote tulikuwa tunahangaika na migao ya umeme. Mtera maji yamekauka, inanyesha mvua baada ya wiki moja kima cha maji kimeshuka chini. Kumbe palikuwa na watu pale wanakwenda kufungua maji wanayaachia ili kusudi pawepo na mgao na jenereta ziuzwe. Tuliwafukuza wote. Leo Mtera haijapunguka maji. Miaka karibu 5 hamjapata mgao wa umeme. Ukikatika kidogo tu unarudi.
Lakini pia tumeendelea kugawa katika vijiji mbalimbali kupeleka mradi wa REA. Unalipa 27,000 unafungiwa mradi wa umeme. Tulipoingia madarakani mwaka 2015 tulikuwa na vijiji karibu 2,000. Leo tuna vijiji 9,000.